Mafia. Sisi wenyewe mabosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi, tena wanafosi, kutuona tunalosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi. Eti hao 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 wananisema mimi hawaoni yao, hao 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 wakiomba mabaya yarudi hao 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 wananisema mimi hawaoni yao, hao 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 wakiomba mabaya yarudi.
Wote. Hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe
Wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi.
kutuona tuna. Yeah. Okay. Well, let's get it. One. Yeah, I'ma do this shit till I die. Sema tu kweli, I'm never gonna stop. Kujiamini imeshakuwa lifestyle. Ain't got what about. Now 'cause hata nimefika never play. Came a long way na ilikuwa worst day. So the fuck man you tryna tell me? Don't you see blacks on my feet? Yeah, young nigga from the street. Walking 9 days out of week and never gonna sleep. A lot of shit I'm never gonna speak. Tangu niko standard 3, 2003, ngumu kuelewa 'cause niwaza toke kumi. Toka enzi nilipokuwa Rashid, smoking this weed to release the pain inside of me. Sometimes I wish my mama is angekuwa proud of me. Usiku wa manane niko na tafakari, mgongo kwenye bed, macho kwenye na safari, nataka nyumba ene ndio maana mjumba huwezi gusa kwenye sio hatari. Sometimes I want to go party. Ujue.
Mpinzani ameshindwa kusimama kabisa, inabidi tutangaze mshindi kwa hivyo. The winner by knockout is none other from the red corner, Ibrahim Mafia. Ibra, hongera sana Ibra. Naona Anatolia amefurahi, hongera sana Ibra. Mimi wanakuita Tyson wa Bongo. Usiku huu je, ulitegemea kwamba utapata ushindi wa haraka hivi au unataraji mtaenda raundi zote 10?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumaliza fight yangu salama, na pia vile vile nishukuru Mafia Boxing Promotion ambayo ndio imenifanya mpaka sasa niweze kufika hapa, na pia vile vile naushukuru uongozi wangu wote mzima wa Mafia Boxing Promotion kwa support yao ambao wananisupport. Kikubwa fight nimejiandaa vizuri na nimejiandaa vizuri zaidi ya sana, na matokeo niliyatarajia, ila hii ni rasharasha tu, ila mwezi wa 10 kuna WBC Silver inakuja.
Sawa sawa jamani, nimesikia kuna mkanda WBC Silver unakuja, lakini pia nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho tulipokuwa kule upande wa Mafia katika kambi ile yenyewe, matokeo yalikuwa ni ya draw kama sijakosea, na nakumbuka ulikuwa unatokwa na machozi siku ile. Je, hasira ya siku ile ndio hii ya leo unataka kung'oa mtu aondoke milele au ni katika hali ya mchezo wako tu wa kawaida?
Ile sio hasira ya siku zile, bali ni hasira ya siku zote na inazidi kuendelea.
Sawa sawa. Kocha wako ambao uko naye Tipo yuko hapa fresh kabisa, yuko na wewe, unamwambiaje kwamba yeye ndio amefanikisha haya au ni wewe mwenyewe jitihada zako?
Yeye pia amechangia mimi kufanikisha jambo hili, ila pia vile vile Mwalimu Hamis Mwakinde ndo amechangia zaidi kwa mimi kuweza kufika hapa na kufanikisha jambo hili.
Sawa sawa. Mwezi wa ngapi umesema? Wa 10. Opponent wako ushamfahamu au unasubiri awe announced baadaye?
Opponent ndo namtafuta mtu yoyote ajichanganye tu hapa niruke naye.
Ni wa hapa hapa Tanzania au wa nje au ni sehemu gani hasa?
Yeah?
Unapigana na mtu hapa hapa Tanzania au unatuletea mtu mwingine unakuja kumfumua?
Ni mtu wa nje kutoka Qatar.
Mambo amesikia kutoka kwake Ibrahim Mafia akisema yuko tayari hapo mbeleni.
Huyu ndio master wa knockout. Huyu ndio Ibrahim ambaye tumemzoea. Watu wamekuwa wakibeza bati, lakini hawajui pambano yao. Ibrahim amedhihirisha kwamba yeye ni mtu mwingine. Wanaosema habari ya ndizi, majibu leo yamepatikanika. Sisi hatuwatishi. Ibrahim ana trade, leta ndizi.
Kwa hiyo wawe makini, na tarehe 5 mwezi wa 10 tunaletea Ibrahim mkanda wa WBC Youth Silver, ambapo hakuna mwingine aliwahi kuleta katika nchi hii, lakini kwa mara ya kwanza Mafia Boxing Promotion tumeleta mkanda huo. Tunawashukuru nyote ambao mmeweza kutumia muda wenu kujumuika nasi. Tulikuwa na bouts nyingi, lakini tumefanikisha salama. Tunamshukuru Mungu na tunashukuru pia, tunaendelea, tunaomba muendelee kutupa support siku zote. Tunawashukuru sana.
Jamani, asanteni kutokea hapa Mafia Boxing Arena. Hatuna la ziada mpaka tarehe 5 mwezi wa 10 tutakutana hapa hapa mambo yakiwa menoga. Mimi hapa Wasiwasi Magambo nikikwambia have a pleasant night.
Najiuliza kwa nini zote katika fight zilizofanyika hata moja ya mkanda hakuna.
Ya, ni katika hali ya utaratibu. Ujue ukitaka kuomba mkanda kuna muda ambao unatakiwa uombe kabla. Awali tulikuwa tuchezeshe mkanda WBC Africa, lakini haikuwa bahati kwa sababu kwa wakati huo tayari watu wengine walishaomba ule mkanda, na so far haikuwa kwa Ibrahim kabla, kwa sababu tuna utaratibu, mnajua tuna manage takriban mabondia 15, lakini tulivyoona imeshindikana kwa yule ambaye tulikuwa tunamkusudia, sasa tunaye Ibrahim na ni main card bora kabisa, na leo umeona mechi bora kabisa ya viwango kwa kila bauti ambayo ilichezwa mpaka hii bauti ya mwisho mmeona. Sidhani kama mlitarajia kwamba mtu yule Mthailand na sifa alizokuwa nazo, lakini sisi kama management tuliona ni right match kwa Ibrahim, tuliweka hapa na mmeona matokeo yake.
Kila mapambano ambayo mnaandaa lazima ziwepo fight za kimataifa, mabondia kutoka nje ya nchi na ndani kuweza kucheza, si mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Ni ngumu kiasi gani na rahisi pia kiasi gani kuweza kumanage fight zote hizi za kimataifa back to back?
Ya ukiwa na timu ambayo iko bora na yenye kuaminika, hakuna ugumu, kwa sababu vitu vingi vinakuwa katika mpango ambao umeshaandaliwa, mpango kazi kwamba tutaanza na hapa kisha tutasogea hatua fulani. Kwa hiyo kusema kuna ugumu hakuna, ila changamoto za hapa na pale tunakutana nazo.
Mastermind wa hii structure yote ni nani?
Ni management kwa ujumla wake, kwa sababu sifa hizi hatuwezi kumpa mtu mmoja hakika. Wako watu ambao wana play part ya kiuchumi, wapo watu ambao wao wana dedicate muda, wapo watu ni nguvu kazi ambazo zinatoa maarifa yake katika kufanikisha. Kwa hiyo kwa pamoja tuna share. Inapokuja changamoto ni changamoto inayotatuliwa kwa pamoja. Wazo linaweza kimsingi, siku zote wazo huwa linatoka kwa moja. Nyuma yetu yuko bosi wetu. Tunachokifanya cha kwanza kuhakikisha malengo na mawazo ambayo anayo tunayaweka katika ubora unaotakikana na kuweza kufikia malengo ambayo inakuwa ni furaha ya pamoja.
Hamuoni kuna haja na kupata venue ya kutosha, kwa sababu kila fight mnazoandaa watu wanakuwa wengi na wengine wanakosa nafasi, na maeneo ambayo mnaandalia huenda watu kama wanazidi?
Yep, hii ni majibu chanya kwetu. Mlitukimbilia tulivyokuwa Mbezi, eneo lilikuwa dogo, tukapokea maoni kwamba jamani, eneo ni finyu. Leo hii tuko hapa City Center Hall Magomeni sokoni. Ukumbi huu una uwezo, leo nadhani mmeweza kuona takriban watu 1000 tumeweza kujumuika pamoja hapa, lakini bado inaonekana eneo hili halitoshi. Picha kubwa inakuja si tu kwamba kuna wapenzi wa ngumi, lakini kumbe Mafia Boxing Promotion tuna fan base kubwa. Mabondia wetu wameweza kuingia kwenye mioyo ya wananchi, raia wa Tanzania na wageni. Nadhani mmeweza kuona raia mbalimbali ambao wameweza kushiriki kwenye pambano hili. Nini kinawasukuma? Ni matokeo chanya yanayoonyeshwa na mabondia wetu katika michezo ambayo wanaicheza.
Kiongozi, kulikuwa kuna fight 15, lakini kuna fight moja ya Jafet dhidi ya Abibu Pengo haijachezeka. Sababu zilikuwa nini? Ama Abibu ama anasemwa hakufika hapa, aliwapa taarifa gani nyinyi kama uongozi?
Ya hakika kulikuwa kuwe na bauti 16.
16.
15 ni bauti rasmi, bauti moja tunasema ni exhibition kati ya Bibu Pengo na Jafeti, lakini haikuweza kufanyika kwa sababu ambazo sisi kama mapromota zilikuwa nje ya uwezo wetu. Tumejitahidi kufanya kila kilichotakikana. Kimkataba, Habibu malipo yake alishakuwepo na ameshakamilika na alifika eneo la tukio, lakini yeye analalamika kwamba kuna maneno ambayo alikuwa yanaongeleka kwa ubaya dhidi yake, dhidi ya wapinzani wake na watu wengine ambao hawakuwa na nia njema na yeye. Sasa hakuna namna, kaamua kuto kupigana, na uzuri viongozi walikuwepo, basi wao watachukua hatua zaidi baada ya sisi kuandika statement ya malalamiko.
Stahiki zake kimkataba alikuwa ameshachukua, na nyinyi mnasema mlishamkabidhi. Nyinyi kama Mafia Boxing Promotion, hatua mtakayoichukua ni nini?
Actually hawa ni mabondia Inaumiza, bondia anafanya mazoezi kwa ajili ya mechi alafu mwenzie kwa makusudi anaamua kutokufanya hiyo mechi. Tumekamilisha kila kilichotakikana kwa Habibu na ndio maana mlimuona.
Asante sana.
Yes, asante.